Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi hichi cha askari hao watakaopita mbele yako hivi sasa wamebeba mabegi yenye vifaa mbalimbali na yana uzito usiopungua kilo 30. Vifaa hivyo hutumika pindi wanapokuwa katika majukumu yao ya kiulinzi, na leo hii wamevaa hivyo ikiwa ni moja ya jukumu lao la kukulinda muda wote unapokuwa madarakani. Kikundi kinaongozwa na Captain Faraja Isa Mkalati akisaidiwa na Lieutenant Gervas Ezekiel Kayombo pamoja na Lieutenant Samson Barnabas Chacha. Sameja wa kikundi ni Sergeant Pele James Chengelela.
Na mtazamaji wa ZBC, TBC na Channel 10, kama ambavyo unavyoshuhudia hapo mtazamaji, ni kikosi maalum hicho cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania kinapita mbele ya mgeni rasmi na kutoa heshima kikipita hapo unakiona, na kuna miongoni mwa walinzi wawili askari wale walikuwa wakipita pale wamebeba mabegi makubwa kabisa.
Mheshimiwa Rais, wakati kikundi hicho kinaendelea kuingia, zitapita pia ndege tatu za kimapigano.
Asha, yale mabegi ambayo wamebeba wale maaskari, kwa maana kwamba wale walinzi kwa tathmini za haraka haraka unaweza ukasema kwamba wamebeba mabegi yenye uzito wa kilogramu 200 yale.
Ndio.
Ni uzito mkubwa sana ambao mimi na wewe hatuwezi kubeba Asha.
Ndio. Mimi naye hatuliwezi kabisa. Hawa ni askari maalum ambao wameandaliwa.
Au hapo Asha.
Hawa ni ni hawa.
Ambao wamebeba mabegi makubwa ambayo yana bendera. Unaona namna ambavyo jeshi letu la wananchi wa Tanzania linapofanya kazi katika ulinzi wa mipaka ya nchi na hata pia mali za wananchi wake pia.
Ndio. Na wakati juzi nilipokuwa katika uwanja huu wa Amani, wakati wa rehearsal nilikutana na Luteni Martin Alphonse Mabena ambaye huu ni yuko katika washereheshaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, akiongozwa na Meja Ali Makame Mzee.
Aha.
Nilimuuliza Luteni Mabena, nilishuhudia kwamba niliangalia kikundi hichi sikuona wanajeshi wanawake, nikamuuliza hamna, akaniambia hakuna mwanajeshi ambaye ni mwanamke ambaye yupo katika ndio.
Kikosi hiki.
Akaniambia hawezi kwa sababu hawa ni askari maalum na kutokana na kwa mujibu wa kazi zao, kwa hiyo kwa mwanamke hatoweza ngarambe.
Lakini hiyo pia Asha ni kusema kwamba si kama labda wanawake hawawezi, wanaweza, lakini ndo labda ni majukumu tu labda ambayo majukumu yametofautiana majukumu, lakini naamini kwamba wanawake
Ndio. Wanawake wanaweza kutokana na majukumu, wametofautiana na majukumu.
Mheshimiwa Rais, ndege zinapita.
Ni kweli tunaweza. Nilimuuliza mbona sioni wanawake? Akaniambia hivyo, hamna wanawake katika kikundi hichi. Na haya mabegi waliobeba misi hayapungui kilo 30.
Kilo 30 haya ambayo wamebeba hawa ni kweli.
Hayapungui. Ndio hawa.
Na haya tena mtazamaji unaoshuhudia namna ambavyo wanatoa heshima kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na viongozi mbalimbali ambao wapo katika jukwaa kuu. Wale askari nilikuwa nikizungumza Asha ni hao hapo, unawashuhudia hapo.
Ni hawa, ni hawa ndio. Na wanatoa
Kuna kitu ambacho wanakitoa naamini pale. Haya. Asha, nilikwambia lile begi kwa kweli ni zito sana.
vipi tena? Sasa nimemzidi ama vipi? Au
Lile begi ni zito Asha, zito sana. Sasa mimi na wewe ambao hatuna tuseme ukakamavu ama stamina za kutosha, inawezekana tukashindwa kulibeba lile begi na hata kuanguka.
Hatuwezi kabisa.
Yeye mwenyewe ulimuona pale kidogo ulitaka kumcheza, lakini kutokana na ukakamavu wake alidhibiti.
Au labda hiyo ndio hali halisi la jeshi la wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, ndege hiyo
Maji hizo pita hivi punde hewani ni ndege zinatoa ndege za kijeshi ambazo zinatoa salamu za heshima mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kiongozi wa awamu ya 8.
Hatua tatu. Akasemeje?
Na mtazamaji, hivi sasa gwaride linajiandaa kwa ajili ya kutoka uwanjani ama kukamilisha, ndiyo ishara kwamba ya kukamilisha taratibu zote zile za kigwaride kwa upande wa gwaride, ambapo msimamizi mkuu wa gwaride ni Brigedia Jenerali Fadhil Omar Nondo, msimamizi mkuu mtendaji Kanali Saidi Hamisi Saidi, msimamizi mkuu tawala ni Luteni Kanali David Gerard Mwaiso Ndola. Baada ya kitendo hichi cha kutoka kwa gwaride uwanjani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atasalimiana na wananchi, na bila shaka hapa atazungumza mawili machache kuhusiana na tukio hilo la kihistoria, na itakuwa ni hotuba ama salamu zake za mwanzo akiwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya 8. Hamisi.
Ni kweli Asha, anaweza akazungumza hapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia kwa mujibu tu wa utaratibu unaweza ukaangalia namna ambavyo shughuli imefana kwa kweli Asha. Shughuli imefana sana sana sana, tuseme hivyo, kwa maana kwamba kila mtu ameweza kuchukua nafasi yake, lakini pia wananchi na wao wamepata fursa ya kutosha kabisa kuweza kushuhudia kila kitu ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Amani. Na tukumbuke kwamba ZBC kwa karibu sana tulikuwa tukijaribu kuhakikisha kwamba tuna msimulia mtazamaji yale mengi ambayo yanaendelea kujitokeza hapa. Kumbuka tu matangazo haya mtazamaji yanakujia moja kwa moja pia kwa ushirikiano kupitia TBC Channel 10, na pia unaweza ukayatazama kupitia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii katika Facebook, katika Twitter, kwenye YouTube pia ukiandika ZBC Zanzibar, lakini pia kwenye Instagram pia ukiandika ZBC TV Zanzibar, basi moja kwa moja hapo unaweza ukatazama na ukaona kila kitu ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Amani. Asha.
Ni kweli Hamisi, na tumepokea hivyo kwa wale watazamaji ama wananchi ambao wako nyumbani wanaangalia matangazo haya kupitia televisheni ya ZBC, TBC pamoja na Channel 10. Wametutumia salamu tu hivi punde ambayo nimepokea kutoka kwa director wetu hapa Hamis Pandu kwamba tunapongezwa kwamba matangazo haya tangu yalipoanza yanaendelea vizuri hadi sasa, na bila shaka tutamalizia hivyo vizuri. Kweli yajayo ni matupu.